Taarifa ambazo zimeingia hivi karibuni kuhusiana na video ya utupu wa mtangazaji wa Clouds FM na Clouds TV anafahamika kwamba Meena Ally. Video ikimuonesha kama ni yeye, lakini kwenye kurasa yake ya Instagram ameweza kuposti na kusema kwamba sio yeye na ameomba radhi kwa kile ambacho kilichoonekana kwenye mitandao ya kijamii. Maneno yake yanasema kama ifuatavyo. Kwenye kurasa yake ya Instagram amesema kwamba sio mimi. Awali ya yote ningependa kuwapa pole familia yangu, mashabiki, wafanyakazi wenzangu na wadau wangu kwa mtuko wowote waliopata kutokana na kadhia hii. Kuna video ya utupu inasambazwa mitandaoni inaonyesha msichana anayefanana na mimi na kuhusisha jina langu. Mimi Meena Ally. Ningependa kuwataarifu Watanzania wenzangu kuwa msichana Meena Ally aliyeko kwenye video hiyo sio mimi. Sihusiki kabisa na maudhui hayo, ni mtu au watu walioisambaza na kuandika jina langu. Kama raia, mfanyakazi na mdau wa kazi mbalimbali, naheshimu sheria za nchi, brandi yangu na muhimu zaidi utu wangu. Ninaandika haya kwa sababu si tu nafananishwa na msichana aliye katika video hiyo, bali pia kuna mahali kwenye video hiyo imeandikwa jina langu. Na wasi Watanzania wenzangu wasihusike katika kuisambaza hii video zaidi, kwani tayari nimeshaifungulia kesi na upelelezi unaendelea kumtafuta aliyeisambaza na kuihusisha na jina langu na kampuni ninayofanya nayo kazi Clouds FM. Nichukue nafasi hii pia kukemea vikali vitendo hivi vya udhalilishaji mtandaoni ambayo ni kinyume na sheria za nchi na utu wa kibinadamu. Sina shaka tutashirikiana na mamlaka husika kukamata wote waliohusika na kitendo hichi. Hii ni kurasa yake ya Instagram, ameweza kuposti kwa kuandika kwamba hahusiki na kitu chochote ambacho kile kinachosambaa huko mtandao wa kijamii, ikimuonesha mtu ambaye aliyefanana na Meena Ally akiwa anafanya mapenzi. Ukienda kwa Mange Kimambi ni pia kwenye kurasa yake ya Instagram ameweza kuposti kile ambacho kilichomtokea Meena Ally na kukemea vikali kwamba watu waache mara moja kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo na yeye Mange Kimambi ameshauri serikali kwamba hawa watu wanaofanya haya mambo ya kuposti video za utupu ukiwa na mpenzi wako ndani, muona bwana, amekemea vikali sana. Kwa hiyo hizi ndio taarifa zinazosemekana kwamba Meena Ally ameweza kuikana ile video kwamba yeye siye na wala hahusiki katika hilo. Na kitu kingine ambacho alichokizungumza ni kuhusiana na kuifungulia kesi katika kituo cha polisi, kwamba ameshaifungulia jarada na ameshaifungulia kesi kwamba yoyote atakayeeneza video hii na kuchafua jina lake, kulichafua brandi na kuichafua kampuni yake ambayo anafanya kazi, basi sheria itafata mkondo wake. Hii ilikuwa ni TrendingEx ambayo ilikuwa inamkabili mwanadada mtangazaji wa Clouds FM.